200, 200, 200, Kawangware 200, 200, Dandora. Dandora 200, 200, mkate moja 200. Lete 200, lete 200, hakuna change. Hakuna change. Lete 200, 200, 200 kwa mkate. 200 kwa mkate, mandazi ni 100. 200 kwa mkate, mandazi na hakuna change. Na uzoee hiyo. Every Sunday unileteage 1000.
Hiki kinachofanywa na Ng'ang'a hapa ambacho kimsingi kinawakilisha uchafu unaofanywa na wahubiri makanisani ambao wengi wanafanya kwa siri ama off camera, kilimfanya Yesu atengeneze kikoto, atengeneze fimbo, atandike watu. Ng'ang'a yeye ni jasiri, yeye haogopi utasema nini. Na kwa upande mwingine ni mtu anayejinadi kukukabili kwa njia zote, iwe kwa ngumi, iwe kwa kutumia mifumo ya tawala, iwe kwa kutumia matusi tu, kamwambie mama yako nini. Ng'ang'a yeye anakujia. Wengine mnakula kimya kimya, yaani hiyo mnaipiga kimya kimya, mnafanya uchafu kimya kimya. Jambo lingine kubwa ambalo ni nguvu ya uchafu kama huu kuendelea. Mtu yoyote, mhubiri yoyote anayeinuka kusahihisha na kusafisha uchafu kama huu, kwa sehemu kubwa anainukiwa na kila aina. Fanya yako, fanya yako. Hawa kama hawa kina Ng'ang'a wanasema kwamba sisi wazee kama tumeharibu, nyie mnao upcoming preacher, sijui mnaokuja sasa, mmejifunza kwa nani? Usikie kwanza, Waswahili wanasema hata wajinga huzeeka, matapeli nao huzeeka, wezi nao huzeeka. Kwa hiyo si swala kwamba kwa kuliwahi kushika Biblia tayari wewe ni mzee wa neno la Mungu. Wengi wanasema jifunzeni kwa wazee, msiwakemee wazee, msiwakaripie wazee. Biblia inaonya mzee atastahili heshima akionekana katika njia ya Mungu. Ngoja nikuonyeshe, na wakati huo nitakuwekea sio muda mrefu mazagazaga yote anayofanya Ng'ang'a hapa nitakuwekea sio muda mrefu, na pia nitakuja sasa kuchambulia na kukuonyesha kila mahali ambapo watu wa Mungu walipoona uchafu kama huu walivyodili nao moja kwa moja, ingawa ni hatari, tunafahamu ni hatari. Baadhi ya maneno anayosema Ng'ang'a haya sio maneno matupu. Ndio maana pengine uliona wameingia kwenye mzozo na Faustin Mnishi, kwa sababu Mnishi anasema alikuwa anamwambia Ng'ang'a kwamba ujambazi haukutoka gerezani, ila ulibadilisha staili ya ujambazi. Zamani ulikuwa unaiba kwa kutumia bunduki, sasa hivi unaiba kwa kutumia Biblia. Nadhani ni moja ya maneno ambayo ni kama wamekosana ama amemshtaki ama wamesumbuana kidogo kupitia DCI ama vyombo vya uchunguzi vya hapo Kenya. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni anakukabili yeye waziwazi. Sisi waumu kwetu ni wanatumilizia. Anatumilizia wasiojulikana, anatumilizia watu wa TC, anatumilizia watu wa CID. Basi unakuta tu umeandamwa, umeandamwa, unageukia huku, umeandamwa, unageukia huku, umeandamwa. Jamani, kwa makosa gani mnanitendea yote haya? Nyuma yake wanasema tuna power ya viongozi wa dini, tuna power na pengine vyeo tunavyohangaika na kuja kuvipata vinategemea kukuminya mtu unayepigania haki kwenye jamii. Kwa hiyo wewe takuminya. Sikia Biblia katika kitabu cha Mithali 16:31 sema, kichwa chenye mvi ni taji ya utukufu kama kikionekana katika njia ya haki. Maana yake kikionekana katika njia ya utapeli, hicho ni kichwa cha kuzimu. Kichwa chenye mvi ni kichwa cha kuzimu. Kwa hiyo sio kila mzee ni mzee, tapeli ni tapeli.
Muhuni ni muhuni, mwizi ni mwizi, na nataka ujifunze kuwaona hivyo. Sasa nitarudi kuchambua Yesu alipofanya fimbo, kikoti na kutandika watu wa aina hii, na pia kuonyesha kwamba uchamungu na ufalme wa Mungu kwa sehemu kubwa ulisambaza na watu ambao walikuwa wapambanii kupata fedha kanisani kwa sababu zozote, hata wanaposema za kupelekea injili, si za kufanyaje, namna ya kuzichukua au watu kutoa fedha kwa mujibu wa Biblia haikuwa hii. Yesu alipokuja hakuchukua hivi. Mitume akina Petro hawakuchukua fedha za aina hii, akina Paulo hawakuchukua kwa namna hii. Lakini zaidi ya yote, dunia imeshaenda mbali sana. Na pia nitakujulisha pasipo kificho kabisa kwamba penye nyuki wakali ndipo palipo na asali. Wengi huwa mnataka Mbarikiwa hubiri yako, usifuatilie watu, lakini yakihubiriwa yale tukiimba nyimbo hata amwangalii. Ila tukinyoosha kwa sura kama hii, tukapinga haya mabaya, unakuta wengi mnafakamia, kutukana mnatukana, lakini ukweli ni kwamba neno la Mungu ni hilo. Neno la Mungu ni kudili na watu. Ndio maana Mungu hulipa baraka, huivuta mioyo yenu, msikie hata kama kwa kutusi, lakini msikie. Tukiongelea tabia za watu, matendo ya watu, ndipo watu mnavutiwa na kutaka kuangalia na kusikiliza tulichokisema, hata kama utaangalia kwa kutukana. Lakini yoyote, hata niwe mimi na mwingine, tukiimba tukahubiri kila ambacho hakitaji mapungufu, madhaifu, machafu ya watu, hamtazami, hamtazami. Na ninachojua kwamba Mungu hatafanya kwa sababu sisi tutaogopa kifo, tutaogopa matusi. Mungu anataka hapo hapo penye asali, penye nyuki wakali, tukalie na asali. Hapo hapo katika mazingira ambayo tukikemea uchafu kama huu, mtatukana sana, mtatumia CID, mtatumia TIS, mtatumia wasiojulikana kututesa, kutuua na kutupoteza, ama kutufanyia namna nyingi mbaya. Lakini ukweli ni kwamba kila aliyekuja kuhubiri alidiri na mapungufu ya wahubiri waliokuwepo, na alidiri na mapungufu. Kwa hiyo kwa uvumilivu kabisa, hebu twende tutazame hiki anachofanya Ng'ang'a. Tuvumilie sana, yanaumiza. Tutazame, alafu baada ya hapo nitakuja kuchambulia wahubiri waliokuja kwanza walifanya nini walipoona machafu ya watu kama hawa, lakini waliweka mfano gani kuhusiana na fedha, njia za kuchukua fedha, namna ya kuhubiri pasipo kuleta namna za kitapeli katika nyumba ya Baba. Asante, twende tuvumilie.
200, 200, 200, Kawangware 200, 200, Dandora. Dandora 200, 200, mkate moja 200. Lete 200, lete 200, hakuna change. Hakuna change. Lete 200, 200, 200 kwa mkate. 200 kwa mkate, mandazi ni 100. 200 kwa mkate, mandazi na hakuna change. Nilete 1000. Nilete 1000. Bring me 1000. Bring me 1000. Nilete 1000. 1000 tu. Na uzoee hiyo. Every Sunday unileteage 1000. Nikitaka kukula nikule. Niletee 1000 tu. Hii si sadaka. Every Sunday niletee 1000. Tubadilishe system. Kuliko niitisha wagonjwa, acha niwaitishe nyinyi. Wewe ukelete mbili wewe. Every Sunday nileteage 1000. Hiyo ni awale naombea, kuliko niwaambie wanitolee mbegu, sijui maharagwe, wacha nyinyi muwatolee mbegu. Nipe 1000 tu. 1000.
72 74 28. 1000 tu. Lete 1000 na kila Sunday unileteage 1000. Kuliko nitogoze hawa watu ati wanitolee fadha yao. Wewe enda uniletee, fanya hiyo kazi na wewe utaona mazao yake. Usiwe mshirika wa kawaida. Usipopata hiyo, nauliza Mungu itaendaje kwa kuhani? Na alisema lete 1000. Wale hamna mwende mng'ang'ane. Umeongeza ya. Wale hamna mwende mng'ang'ane. Usiniambie mambo ya jua kali. Wale hamna mwende mng'ang'ane. 0722410381. Na hizi nihesabiwe ni ngapi? I want to know. Sikiliza. Leo hapa hautoki single. Hapa lete 1000. Lete, niletee 1000. Give me 1000. 1000 tu. Sadaka utatoa ukitaka. Nataka tufanye muujiza ambao niletee tu. Niletee. Wendete ngili imwe. TV imechukua leo 1.2. Ukanenge ngili imwe ninaigua nesa. Ungesonga kule wewe pande ile. Niletee. Huyu ameniletea mbili. Lete pesa wewe. Sasa pesa hutaki ulete pesa. Wale wanachukua wanachukueni pale. Niletee pesa. Niliona mtu akisema nimeuza mkate na leo nitauza mboga. Unipeleke kwa mama yako. Utaongea mambo yangu mpaka lini mimi? Mimi hata madamu amka. Ati nimeuza mkate. Sasa leo nauza basi, nauza kados na nitauza nini mboga. Nimeletewa hapa nitakula hizi nipeleke wapi? Niletee tu 1000 nisikie na mimi vizuri, tulipe nayo TV. Thank you very much. 1000 tu. Musician. Hey, huyu ameniletea ngapi? 30. Hey, hii nitaweka kando hii. Hey, 30 ama namna gani? Niweke hapa hapa ama 30. Ngai akiandika. Mimi nakaaga na wazungu, my friend. Nakaaga na wazungu na wazungu. Ile mtaa mimi nakaa hakuna kioski, kuna mahindi ya kuchoma, hakuna huko West kuchoma. Hakuna huko.
Bila shaka wote tumeona sasa hiki ambacho kinaendelea kufanywa na Ng'ang'a hapa kwa ujasiri mkubwa sana. Nisome maandiko katika kitabu cha Yohana sura ya 2 mstari wa 13. Tuone Yesu alipoona, sio Yesu alihubiri mambo yake. Alipoona fujo na vituko kama hivi alifanyaje? Yohana 2:13, na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, na Yesu alikwea mpaka Yerusalemu. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa na wenye kuvunja fedha wameketi. Akafanya kikoto cha kambaa, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha na wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila.
Basi Wayahudi wakajibu wakamwambia, ni ishara gani utuonyeshayo kwamba unafanya haya? Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha. Anyway, hata hawa nao walihoji, wewe una mamlaka gani? Ni kwa nini unaanza unapindua meza, unatandika fimbo, unatoa vitu, unatutoa kanisani, unatukemea tu. Hii nyumba kazi yake sio hii. Akasema mtajaza wenyewe, lakini imeandikwa nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, haitakuwa kwa ajili ya takataka mfano wa hizi. Najaribu kuonyesha kwamba kuhubiri watu walidili na makosa na upotovu uliopo katika jamii walioikuta, na aina ya waliokuwa nafanya hivi si lika ya vijana, ya watoto, ni lika yoyote. Kwa hiyo mzee aliyetangulia kushikashika Biblia, ikiwa kaitumia Biblia kujitajirisha, ukiona akina Ng'ang'a hapa, anasema mimi sikai kwenye nyumba za ovyo ovyo, nakaa na wazungu. Kwa pesa gani? Unafanya biashara gani? Hiyo biashara ulianzaje? Mtaji uliutoa wapi? Ulifanya kazi ya aina gani ambayo haikutumia uporaji unaofanywa kanisani? Na bila shaka pia unamwona pia Joe Devi hapo, mizigo inarushwa, inawekwa chini. Nawekwa chini. Sababu za kuweka chini nimeshasema mara kadhaa. Sababu za Joe Devi hayo maokoto kuweka chini, moja ya sababu ni kwamba ni ili kama mashemasi watapiga panga, wakusanyaji watapiga panga, ni ili yeye mwenyewe au amejua, lakini pale palikuwa na maokoto ya kiasi fulani. Lakini sababu ya pili ni ili kwa trick waumini wasitoe ndogo, kwa sababu kirusha 1000 pale si anaiona. Kwa hiyo ile ni kwa trick wasitoe pesa ndogo. Lakini kwa mujibu wa Biblia, Biblia itaka hivi, Mathayo 6 mstari wa 2, basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amen nawaambia, amekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Hivyo ndiyo Biblia, na hayo tutayakabili bila kujalisha backup. Naijua backup ya ama tapeli waliozagaa sasa makanisani. Naijua backup imenifinya, imenifinya, mimi nimefinyika hapa duniani. Lakini njia pekee ya kuhubiri ni hii, yaani kuhubiri katika maagizo ambayo Yesu Mungu alimwagiza kila mhubiri anayekuja. Kila mhubiri anayekuja ni kuja kunyoosha mapito ya Mungu, ni kuja kuweka sawa vitu vilivyoharibika. Nikusomee katika Isaya 40 hapa. Katika Isaya sura ya 40 kuanzia mstari wa ngapi? Nianze 1 afu nirukie 3. Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wangu. 3, sikilizani sauti ya mtu aliaye, tengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuzwa patasawazishwa, na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Kwa hiyo ni swala la kunyosha mapito ya Mungu, ni swala la kuweka level, kusawazisha kila ambacho hakikuwa sawa. Mhubiri yoyote aliyetoka kwa Mungu aliingia kama super sub. Super sub hana swala la uwanjani yumo team captain. Super sub huja na maelezo mapya kulingana na timu Ijilinde vipi kama imeshinda, ama kulingana na timu ishambulie vipi kama inahitaji ushindi. Kwa hiyo wengine ambao tumetokea tumeingia kama masuper sub na tunajaribu kufanya tukiwa na maumivu ya aina yoyote. Sikia pesa ambavyo watu wa Mungu walikuwa kinyume nayo, hasa inapotolewa kanisani walikuwa makini sana isipokelewe kila aina ya fedha lakini isichukuliwe kwa njia hizi ambazo inachukuliwa. Kwanza nianze wapi? Nianzie hapa hapa tu Matendo 8 mstari wa 18. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono na mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyoofu mbele za Mungu. Huyu anataka kutoa pesa ili apokee, awe na uwezo wa kuweka mikono juu ya watu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro anaikataa hiyo pesa. Kipawa cha Mungu hakinunuliwi. After all, kipawa cha Mungu huwezi kukipata ukisha kuwa mwovu. Lakini wachungaji wetu, mitume wetu, maaskofu wetu huzikamua fedha za aina hiyo. Tena sio watu wanazileta. Hapana, sio watu wanazileta. Ni yeye mwenyewe anakuambia lete 1000, lete hela, lete. Swala unaishije utajua wewe. Lete, mimi nataka hela. Sikai nyumba kwenye sehemu za, nakaa sehemu za wazungu ambako hakuna vioski, hakuna kwenda kuomba chumvi, nakaa sehemu za maana. Lakini ukiangalia watu wa Mungu waliishi maisha ya kawaida sana, ila waliwafanya watu kuishi maisha yenye nguvu sana. Hebu ngoja nisome ili tuone maisha ya kina Paulo pia. Kina Paulo mstari Matendo 14 mstari wa 11. Na makutano walipoona aliyoyafanya Paulo, wakapaza sauti zao akisema kwa Kilikania, miungu wametushukia kwa mifano ya wanadamu. Wakamuita Barnaba Zeo na Paulo Herme, kwa sababu ndiye aliyekuwa mnenaji. Kuhani wa Zeu na hekalu lake lililokuwa mbele ya mji, akaleta ng'ombe na taji za maua hata malangoni, akitaka kutoa dhabihu pamoja na mkutano. Lakini mitume Barnaba na Paulo walipopata habari, wakararua nguo zao, wakaenda mbio, wakaingia katika mkutano, wakapiga kelele wakisema, akina Bwana, mbona mnafanya haya? Sisi nasi tu wanadamu, hali moja na ninyi. Twahubiri habari njema ili mgeuke na kuyaacha mambo haya ya ubatili na kumwelekea Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo, ambaye zamani zilizopita aliwaacha mataifa. Anyway, niende lakini mstari wa 18, na kwa maneno hayo wakawazuia makutano kwa shida wasiwatolee dhabihu. Kwa maneno hayo wakawazuia makutano, ingawa ni kwa shida, wasiwatolee dhabihu. Yaani wanashindana, hao wanataka watoe mali hizo, lakini wenyewe wanasema hapana, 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 hapana. Imani kwa kweli haikuwa hii, haikuwa hii ya vibaka na matapeli. Hii tunaifanya dunia pawe mahali pachafu pabaya sana kuishi, sababu kwa mazingira kama haya, tapeli yoyote, mwizi yoyote, ukiangalia hapo kama Ng'ang'a, kuna mahala anawaambia watu leo hamtoki mpaka mpate wanaume humu. Lakini nyumba ya baba sio nyumba sio dangulo. Biblia inasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutenda matendo mema. Kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Kimsingi wachumba kanisani si dangulo la kuwakutanisha wachumba. Kanisani ni mahali patakatifu, ni nyumba ya sala, ni mahali pa kukutanisha watu wanaotaka kuacha maovu yao. Automatically mtu akiwa safi Anakuwa na mvuto wa kupata chochote chini ya hili jua. Hata ombewa mchumba. Mimi ni mchungaji, siombei watu wa chumba, lakini mabinti waliopo walioambatana na mimi huwa wanajiona na wanasema ni bahati wewe ukimwoa binti aliyeambatana na mimi. Ni bahati, sio bahati ya binti yeye kuolewa na wewe au kuolewa na kijana. Bila shaka mnaweza mkaona hata kwenye posti zao vijana kadha wa kadha wakitafuta, naomba nikuoe, mimi ndo naweza kuoa. Binti hujawahi kuona akipapalika, kwa sababu tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, mengine mtazidishiwa. Sikia kuhubiri kwa kina Paulo, anasema Matendo 20 mstari wa 31 anasema, kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mmoja kwa machozi. 33 sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale walioko pamoja nami. Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Hawa ni akina Paulo. Wanafanya kazi, wanawezesha watu wengine na maisha yao pia. Wanahubiri usiku na mchana. Hatukatai watu kutoa, lakini Paulo mwenyewe amesema watu watoe kwa moyo wa kupenda, watoe kwa hiari yao. Ninachosema kinachofanywa na Ng'ang'a ambacho kwa sehemu kubwa ndicho kinachofanywa na wahubiri kote duniani na hasa Afrika ni utapeli, ni ukibaka, ni wizi wa kutumia bunduki ya Biblia. Imegeuzwa Biblia kuwa bunduki ya kupora na kufilisi waumini na kutajirisha wahubiri. Nitaonya na kusema mambo haya yamesha nigharimu, lakini nitaonya kwa miaka yote, kwa siku nyingi sana. Nitakuwa nikionya kwa uvumilivu mwingi, na ya kwamba unayetaka baraka, Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana watamwona Mungu. Heri wenye moyo safi. Moyo ukiwa safi utamwona Mungu na vyote alivyo navyo. Tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, yote mtazidishiwa. Nafahamu mimi ni mtu ambaye sijapambana kutafuta fedha, kupigania fedha na vitu vya maisha haya, lakini moja ya mtu mwenye nguvu kubwa kwenye mioyo ya watu, lakini pia na fahari ya kweli miongoni mwa fahari wapaswazo kuwa nazo wanadamu. Katika Wakorinto wa kwanza sura 4 mstari wa 9, sema, maana nadhani ya kuwa Mungu ametutoa sisi mitume mwisho kama watu waliohukumiwa wauawe, kwa sababu tumekuwa tamasha kwa dunia, kwa malaika na kwa wanadamu. Sisi tu wapumbavu kwa ajili ya Kristo, lakini ninyi wenye akili katika Kristo. Sisi tu dhaifu, lakini ninyi mna nguvu. Ninyi mna utukufu, lakini sisi hatupati heshima. Hata saa ya sasa tuna njaa na kiu, tu uchi, twapigwa ngumi, tena hatuna makao. Kisha twataabika tukifanya kazi kwa makao yetu, kwa mikono yetu wenyewe. Tukitukana twabariki, tukiudhiwa twastahimili, tukisingiziwa twasihi, tumefanywa kama takataka za dunia na tama ya vitu vyote. Hata sasa tumesababisha watu kubarikiwa, tumesababisha watu kupata, tumesababisha watu kuheshimiwa, lakini sisi ni duni, ni dhaifu. Kimsingi hivyo ndivyo wahubiri tulivyotakiwa kuwa. Ni misingi, ni tambala, ni sababu za watu kuwa na maisha bora, lakini si njia ya sisi kupata maisha. Biblia inasema mchungaji mwema hutoa uhai kwa ajili ya kondoo, si mchungaji mwema hupata utajiri. Ukisikia hutoa uhai, manake anatoa vitu vyote na mwisho vinakuwa havitoshi, anatoa mpaka uhai wake ili kondoo wawe salama. Nimalizie Andiko yanayohamasisha namna ambayo Mungu anataka watu watoe. Katika kitabu cha Korinto wa pili sura 9 mstari wa 7, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu mpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Mungu hupenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu, sio kwa kuambiwa lete lete lete. No, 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 no. No. Wataleta wenyewe kwa moyo wa ukunjufu. I'm a pastor, moja mchungaji aliyefanikiwa sana miongoni mwa wachungaji waliofanikiwa duniani. Sidai vitu kwa watu, sidai vitu kwa watu. Wanatoa kwa mioyo ya kupenda, ingawa sasa napo sipiganii idadi fulani nikaishi kwenye nyumba fulani, niwe na gari fulani, niwe na kitu fulani. Hapana, chochote atakacholeta mtu mimi kwangu kinatosha, kwa sababu sipo kutaka nipate nini kutoka kwa watu. Nipo kwa ajili ya nitafanya nini mtu apate matumaini, aone faida, awe faida duniani. Katika Kutoka 25 mstari wa 2 sema, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu. Sawa Bwana. Najua inawezekana kabisa hatabadilisha chochote katika haya nifanyayo, lakini walau katika Ezekieli 2 mstari wa 3 na 4 na kuendelea anasema, walau mtakuja kujua nabii amepata kuwako. Mungu anasema nakutuma kwa watu ambao kwa vyovyote vile ni wenye kuasi sana, hawatageuka kwa namna yoyote, na zaidi watakuchukia, watakuua na kutengezea mazengwe ya kila aina. Lakini walau watakuja kujua nabii amepata kuwako. Mimi naamini Mungu akiona vema naweza kuniridhia nikafuta upotovu wote ulioingia kwa njia ya dini. Lakini kama Mungu hajaridhia, basi nitaonyesha sura ya kuchukizwa na haya mpaka mwisho wa maisha yangu. Asante kwa kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa maafaye katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mwamuzi wa mwisho, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.